Jamani, mpira ni mchezo wa amani, mpira ni burudani. Yaani kama uliangalia mechi ya jana utadhani ulikuwa unaangalia vitasa. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mi naamini timu zote zilizofadhiliwa na GSM, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, hakuna timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga. Kwa hiyo mkubali, mtafungwa, mkatae, mtafungwa. Na hizo timu hata kabla ya kufadhiliwa na GSM si zilikuwa zinafungwa? Yaani mimi nimeangalia rekodi hizo timu kabla ya kufadhiliwa na GSM si zilikuwa zinafungwa na Yanga? Hadi Yanga anachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Sasa alikuwa anawafunga nyie. Sasa inakuwaje mmeingia katika mfumo kwamba kwa kuwa mmefadhiliwa na GSM basi ndio mnapinga Yanga asitufunge, akitufunga tutaonekana branch. Yanga ana quality ya kutufunga hadi sisi Simba ametubabua. Kwani sisi tumefadhiliwa na GSM? Huu mfumo mmeingizwa bila nyie kujua, imefikia hatua hadi mnakuwa mnacheza michezo hatari mnapokutana na Yanga. Nimeangalia mfano jana mechi ya Yanga na Pamba. Pamba alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kuwaonesha watu kwamba yeye sawa kafadhiliwa na GSM, lakini yeye sio branch. Jamani, msiingie kwenye huu mfumo.